Hello, my beautiful people. It's a good day. Hope your day is fine also. Guys, subscribe for me. And for those who have subscribed, I just want to thank you so much. Thank you for the good work. Thank you for the love. So guys, I'm here today because of that lady called Monica. And Monica sijampata kwa simu for some time now. Sijui kama kuna shida ya network, kama shida ni gani. By the way, sijui ni coincidence ama ni nini. Since that day ambapo nilianza that investigation, sijampata kwa simu. So sijui kama aliziona ama hakuona, but I think leo ni kama nilipiga but hakuchukua simu. Ilikuwa around asubuhi. So sijui kama network iko restored ama I don't know what is going on. So guys, mi nahitaji tu maombi yenu as we help a sister, kwa sababu I told you earlier, kila kitu ni kusaidiana, si ndio guys? I help you, you help me, si ndio? And life continues. So my people, acha tujaribu kupigia huyu mrembo tusikie kutoka kwake, kwa sababu mimi upande wangu singependa nivunje ndoa ya mtu. Upande wangu pia mimi singependa mtu akasirike, ama unajua kuvunja ndoa si kitu mzuri, na pia kukosanisha watu si kitu mzuri. So yeye alitamani ukweli, nami pia upande wangu nikasema wacha nijaribu, ni try my best. So kama in case aliona zile videos, sasa sijui kama anaweza tamani tuendelee with the investigations ama tupause hapo, kwa sababu maybe unajua kila mtu ako na kuna mwenye ako na moyo ngumu, kuna mwenye ako na moyo nyepesi. So sijui kiwango yake ya pressure. Unajua hizi vitu zinapimanga mtu pressure. Sasa sijui kama ako kiwango yake ya pressure iko aje, kwa sababu maybe pressure yake iko juu ama iko chini. So guys, wacha tujaribu kupigia this sister tusikie venye ana feel, venye roho yake iko, venye anaona, ana feel kutakuwa aje. Yaani venye anajiweigh, venye ana weigh feelings zake, venye ana weigh as in the way. Let me, acha nitafute namba yake hapa. Anaweza kuwa ako very heartbroken. Tujaribu guys. Guys, as I told you, this girl is in Lebanon working for his family, for her family. To change a life, to change. But I don't know, kwa nini sijui kwa nini hachukui simu. Ah, amechukua. Hello? Hello?
Hello.
Hello, Monica.
Yes, hello.
Sasa mama.
Hello. Yeah. Poa.
Ya, uko aje?
Niko poa.
Uko poa? Ya, nimekupigia. Sijui kama uliona zile video.
Mi niliona hata nikaamua kunyamaza, nikajiambia kama ni hivyo, wacha tuone hii mwezi ya hiyo anti yake, tuone kama atamshughulikia.
Lakini hope hujamuuliza.
Sijamuuliza but nilijam tu.
Ame notice chochote?
Haja notice chochote, nilijam tu, hata simu yangu imekuwa off, alafu hapa kazi pia nimeshikana.
Oh, juu nimejaribu kupigia, yaingia, ingia, nikashindwa we ama nimekupea heart attack.
Hapana, nimeshikana kwa kazi, nimeshikana sana alafu network inasumbuanga.
Eh. Oh, we mimi nilikuwa nimeogopa nikasema woi ama nimekupatia heart attack. Hey.
Hapana, hapana,
Najua naweza kupandisha pressure na uko mbali.
hapana.
Unajua moyo ya watu ifanani, kuna ule ako na moyo ngumu, kuna ule ako na moyo nyepesi, kuna ule anaweza faint.
Ni kweli.
Eh, yeah, watu wako tofauti. Sasa mi nikaona woi, ama nimekosea huyu mrembo.
Mm,
Eh? Sasa ndo nikasema wacha nikutafute. Asubuhi niliona simu inaingia ndo nikasema hello.
mm,
Asubuhi niliona simu inaingia kidogo ndo nikasema wacha nitakupigia around this time
mhm.
so that tuone what to do. So nilikuwa nataka nikuulize tuendelee ama tusiendelee?
Nilikuwa busy. Mi ningependa sana tuendelee tujue huyo anti yake ni nani.
Eh.
Mm.
So mimi niendelee tu na shughuli, si ndio?
Endelea na ningependa sana kujua.
Eh.
Mm,
So hapa naye sijui kama tutasaidiana
mm,
kwa sababu imebidi nitafute one of my friend, a man,
mm,
at least tutembe na huyo man, huyo mwanaume akae kama at least protection yangu,
mm, mm,
kwa sababu the other last time nilienda na msichana but sasa nikaona it's a bit risky, so
mm. I know, I know what
nikasema at least nitafute a man
out nitakusort.
ndio tuende naye. Sasa utabidi
Nishajua nitakusort.
utanisort nimlipe.
Nitakusort. Tutaongea tu.
Mm.
Hata kwa sasa niko busy, nimepata tu time kidogo ya kuongea, lakini nitakusort. Tutaongea tu.
Eh.
Mm.
Sawa sawa, we chapa kazi. Kama umenipea ruhusa ya kuendelea, nami nitaendelea.
Wewe endelea, nataka kujua hiyo anti yake.
Ya, alafu pia kuna venye nilikuwa natafuta app ingine hapo ya kuweka immediate location ya mtu, yani ndio tujuange kama ako mahali fulani, kama ako kwa bar, kama ako wapi, tunajua tu ako place fulani.
Mm. Mm. Nako wapi?
Ya, sasa sio ile kupiniwa location, sasa ile una ina hiyo app ukitumia na hiyo namba yake ya Safaricom inakuonyesha directly penye huyo mtu wako, penye yako, yani exactly penye yako, unaona?
Mm. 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 Oh.
So nilikuwa in that process ya kutafuta hiyo app,
Mm. Mm.
nikauliza uliza one of my friends. Sasa acha tuone feedback. So hii itakuwa better kwa sababu tutakuwa tunamjua tu kama ako kwa hiyo nyumba yake, sijui ni Ngong, sijui wapi, tutajua tu ako hapo. Kama ako kwa pahali place fulani kwa bar tutajua, kama ako market tutajua, kama ako town tutajua.
Mm.
So hiyo itakuwa an easier job.
Sawa. Sawa.
Yeah, so we naona uko busy busy, we chapa kazi, usifutwe job. Na bado watoto wako wanakuhitaji.
Ni kweli.
Yeah, we fanya kazi, alafu we shall talk more, si ndio? Na pia nimesahau, nitakuforwardia messages zenye ananitumia. Nakwambia huyu jamaa wako ananipenda.
Ni sawa, fanya tu kuniforwardia, nitaziangalia. Niko busy.
Yeah, sawa.
Mm. Haya, poa, asante.
Haya, haya, nashukuru pia.
Mm. Haya.
Haya. So guys, I've been given a go ahead niendelee na kuminvestigatia huyo mzee wake.
So guys, kama mtu ameshakupea go ahead, you continue. Maybe ako sawa kiafya, ako sawa kihisia. So guys, this journey is tough, but we shall see the outcome, and I hope the outcome will be positive. Goodbye for now, my people. God bless you so much, and continue subscribing, continue sharing, and continue liking. Bye.